Ni kwamba kwanza jina langu ni Isa, ni moja ya magaidi na kiongozi wa tour guides ama local guides wa eneo la Napuru Waterfall. Kilichotokea kwa ufupi ni kwamba kulikuwa na study tour ambao tuliambiwa kama utani utani, lakini mwisho wa siku ilikuja kuwa ni jambo la lazima na ambalo tungehitajika kufanya, na mtu alijitambulisha kama mhifadhi mpya wa sehemu anaitwa Winnie. Tulichukuliwa na tulikubaliana nao, tulienda kwenye hiyo study tour ambao tuliongozana nao asubuhi walipokuja kutuchukua, na tulipofika njiani huko bypass ya Kibaoni kule, lengo ilikuwa ni kuelekea Meserani, ndio point kubwa ilipokuwa. Lakini tulipofika pale gari lilisimamishwa na kulikuwa na gari jingine ambao kulikuwa na watu ambao hatukuwafahamu na hawakuwa na sare au ambao ingewatambulisha kama ni polisi labda au hawakuonyesha vitambulisho ambavyo labda vingeweza kuwatambulisha wao kwamba ni watu wa namna gani au polisi ni nani, hakuwa nayo. Na gari liliposimamishwa walizunguka, sababu ile gari tuliingia kwa nyuma, siti zilipangwa hizi, kwa hiyo unaingilia kwa nyuma, zilifunguliwa mlango pale na wakasema kuna watu kati yetu walikuwa wanawahitaji na kwa mahojiano, na hatukuwajua, hawakujitambulisha kwa ujumla au kuonyesha kitambulisho. Mimi naamini kwamba mtu yeyote akitaka kuchukua kwa namna mahojiano angeonyesha kitambulisho au angekuwa na uniform kama ni askari, lakini sikufikiri kwamba ni askari. Ndio maana mpaka imefikia hatua hii kwamba tuko kwenye vyombo vya habari kuiomba serikali msaada jinsi ya kutusaidia kuwapata ndugu zetu na vijana wenzetu, kwa sababu ilipotokea hivyo kwamba walifungua gari wakauliza kwamba kuna watu tunawahitaji, na walikuwa na majina wao kama wao, wakataja majina ya wenzetu ambaye alikuwa ni Bariki, alikuwa Allen na Joeli. Basi wakawashusha pale. Kabla ya kushuka kabisa waliwapiga pingu na wakawashusha, wakawafaulisha kwenye gari jingine, na baada ya hapo wakaondoka na lile gari. Na sisi tuliobaki tulimuuliza huyu ambaye alikuwa na sisi na alikuwa na nia ya kutupeleka alipo, kwa taarifa na jinsi alivyoeleza kwamba alihitaji kutupeleka huko kwenye study tour ya kujifunza kwa vitendo, kwa namna kwa kuona jinsi watu wengine wanavyofanya kazi na kuchukua experience zaidi. Tulimuuliza kwamba okay, sasa hili limetokea, hatuelewi nini kimetokea, hatujui hawa ni kina nani, vipi safari tunaendelea kwenda tulikokuwa tumepangilia na ulipotuambia? Akasema hii safari itakuwa imekanseliwa, tumepata dharura na ambao tunahitajika ofisini, na hii safari itakuwa imeishia hapa, tume cancel. Na labda kwanza hawakusema labda ni siku nyingine au kivyovyote, alisema tu itakuwa imeishia hapa kwa sababu wamepata dharura, na waligeuza gari kuacha kuelekea safari ambao tulikuwa na mpango na ilikuwa ndo lengo. Wakageuza gari wakawa wanaelekeza upande tulipotokea kurudi. Tulipofika point fulani tukaona pengine hata sisi hatuko sehemu salama. Tukamwambia dereva, unaweza kutushusha? Akasema mnataka kushuka? Nikamwambia ndio, sisi tunataka kwa sababu safari iliyokuwa ndo mpango na ilikuwa nia ya kwenda huko Meserani imeahirishwa na hakuna namna moja au nyingine kwamba tunaenda huko tunarudi, basi tunaomba mtushushe. Basi tukafika Sakina, waka stop gari na tukafungua mlango tukashuka, gari likawashwa, wao wakaenda na mambo yao mengine, hatujui walikoelekea. Lakini sisi tulibaki na wasiwasi, tulibaki na mawazo, tulibaki na maswali mengi, hatujui kwamba wenzetu wameenda wapi na hatukujua pa kuanzia ni wapi, labda tuende kituo gani, kwa sababu hatukujua kwa ujumla nini kimetokea na hao walihusika na nini, kwa sababu ni wenzetu, tunafanya nao kazi, tunawajua kwa undani, tunawajua sana. Kwa hiyo naamini hakuna baya lolote ambalo wamelifanya mpaka ifikie mahali ya kutekwa. Alikuwa mwanamke mmoja ambaye alijitambulisha Winnie, na mwanaume mwingine ambaye yeye hakujitambulisha. Yeye ndo alikuwa pembeni ya ule mwanamke. Na ule mwanamke tulimpitia actually kwa sababu gari lilipokuja yeye hakuwepo kwenye gari, alituambia tutamkuta na tutampitia njiani Sekei.
Na tulipofika CK alituambia Mount Meru. Kwa hiyo tulipofika Mount Meru ndipo tulipompata yeye, alikuja na pikipiki, ndipo akaingia kwenye gari, tukaanza hiyo safari kuelekea Meserani, ambapo haikuwa Meserani, iliishia kwamba ni utekaji.
Jina langu naitwa Dickson Longida. Mi pia ni mojawapo wa magaidi ambao walitekwa, nilikuwa nao. Kwa kweli kitu tulichofanywa ni kitu ambacho imetuma sana wenzetu maloko guide. Tulikuja jana dada Winnie yule ambao amesema kwamba ndo meneja wetu sasa ambao tumewekewa kwa hapo hivi. Huyo dada jana alikuja akaongea na mwenzetu ambao leo ndo ule ametekwa ambao anaitwa Bariki Ringo. Alivyoongea naye baadaye alikuja akatuambia, akamwambia kiongozi wetu, na kiongozi wetu akatuambia kwamba kuna mhifadhi mpya ameletwa, ameongea na mwenzangu Bariki, na nimependa niwashirikishe nyie wote kwamba tunahitajika sisi maloko guide. Kuna kitu kidogo tunaenda kupata kutokea kwake, lakini tulifanyiwa kitu ambacho ni mbaya sana. Tumefika, wenzetu walitekwa, kwa maana hiyo ni kutekwa kabisa. Tulifika sehemu walipaki gari na gari nyingine ilikuwa mbele. Kwa hiyo walipofika wakasimamisha gari, wakaja mmoja akashuka na SMG, wawili wakashuka dereva na yule, walikuwa kama askari wanne, lakini hatujui kwamba wale ni askari au ni polisi. Hatukutuonyesha kitambulisho wala chochote. Kwa sisi tulisema kwamba wenzetu ni sawa wametekwa.